Naam, tunaendelea. Chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kilianzishwa mwaka 2014 na tangu wakati huo kimeonekana kuwa miongoni mwa vyama ambavyo vinakuwa kwa kasi ukilinganisha na vyama vingine 19 vyenye usajili wa kudumu hapa nchini Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba historia inaonyesha kwamba vyama hivi vya upinzani vimekuwa vikipokezana vijiti vya uongozi, kwa maana ya kwamba katika uchaguzi wa mwaka 1995 chama kilichokuwa kina nguvu zaidi cha upinzani kilikuwa ni NCCR Mageuzi. Mwaka 2000 na mwaka 2005 ikawa ni CUF, mwaka 2010 na mwaka 2015 ikawa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wako ambao wanatabiri, licha ya kwamba pia utabiri wao unakumbwa na hoja kinzani kwamba huenda kwa siku zijazo ACT Wazalendo ikakuwa na kupokea tena kijiti cha kuwa chama kikuu cha upinzani. Wako wanaofikiria hivyo. Lakini chama hiki ndani ya takriban miaka 10 sasa ndio chama kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar, chama ambacho hivi sasa kinashirikiana na Chama cha Mapinduzi kuunda serikali, chama ambacho pia kwa sasa ndio chenye wabunge wengi zaidi na wawakilishi ukilinganisha na vyama vingine vya upinzani, kwa maana ya kwamba wale wa kuchaguliwa. Na tutafahamu pia zaidi kuhusu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya chama hiki ambapo sasa kipo kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Zitto Zuberi Kabwe amekuwa kiongozi wa chama hiki kwa takriban miaka 10 sasa, anajiweka kando na kutoa fursa kwa wengine kugombea, jambo ambalo pia linazungumzwa kwamba linaweza likawa na ujumbe fulani pia kwa vyama vingine vya upinzani kupisha wengine kuongoza vyama hivyo, kwa sababu vyama hivi ambavyo vimekuwa vikishika nafasi ya chama kikuu cha upinzani kuanzia mwaka 1995, wenye viti wao ama viongozi wao wa juu wamekuwa ni wale wale kwa miaka yote hiyo. Sasa hebu tutazame uchaguzi huu, lakini pia unaleta picha gani kwenye maendeleo ya siasa za nchi yetu, na nikutambulishe wageni ambao tutakuwa nao hapa katika kujadili hili. Tutakuwa naye hapa Miraj Abdullah ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Miraji, karibu sana. Lakini vile vile kule Dodoma tutakuwa na Melkizedek Kaijage, huyu ni mhadhiri msaidizi wa sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Muda si mrefu tutamkaribisha katika mjadala huu akiwa katika studio zetu za Dodoma. Na bila shaka Hilda, pia tutajikumbusha kuhusiana na namna ambavyo wagombea wamekuwa wakijitokeza kuchukua fomu katika chaguzi hizi. Katika moja pia kati ya wagombea, kwa mfano nafasi ya kiongozi wa chama tumemwona Dorothy Semu na Mbarala Maharagande wakitaka kumrithi Zitto Kabwe, lakini Juma Duni Haji ambaye amekuwa mwenyekiti wa chama hiki anagombea kwa mara nyingine, lakini mpinzani wake mkuu ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye pia amekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Zanzibar, Masud Othman Othman, naye pia ni miongoni kati ya wagombea.
Semu. Masud. Naam, tunaanza kujikumbusha kuhusiana na uchaguzi huu wa ndani ambao unafanywa na ACT Wazalendo na tutarejea hapa kujadili kwa kina kuhusiana na hilo.
Baragumu limeshapulizwa kuelekea uchaguzi wa ndani wa ACT Wazalendo, ikiwa ni hatua ya kupanga safu kuelekea chaguzi zijazo, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi Joran Bashange amewaambia waandishi wa habari nafasi zinazogombewa na uchukuaji wa fomu utakavyokuwa.
Tarehe 14 tunaanza kutoa fomu na tutamalizia kutoa fomu tarehe 24 mwezi huu. 14 Februari, 24 Februari unachukua unarejesha. Sasa nafasi zinazogombaniwa kwa ngazi ya taifa chama, iko nafasi ya kiongozi wa chama, iko nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, ziko nafasi mbili za makamu, makamu wa chama Zanzibar na makamu wa chama Tanzania bara. Lakini ziko nafasi 24 za wajumbe wa halmashauri kuu.
Punde baada ya tangazo hilo, wenye viti na makatibu wa ACT Wazalendo mikoa yote wakawasili makao makuu ya chama hicho kumchukulia fomu makamu mwenyekiti Zanzibar ili agombee uwenyekiti.
Chama chetu cha ACT Wazalendo wapo viongozi mbalimbali wenye uwezo mzuri wa kuongoza nafasi mbalimbali, lakini sisi wenye viti na makatibu wa mikoa hii 27 Tumejiridhisha kwamba ndugu Othman Masoud Othman ana sifa za ziada na anafaa kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Tutaambatana, tutakwenda Zanzibar kumkabidhi ndugu Othman Masoud Othman fomu yake, na tunamuomba na tunaamini atatukubalia ombi letu.
Mwambie kwamba tangu ninapokabidhi fomu hii tuna taarifu pia kamati ya maadili ya taifa kuanza kumfuatilia nyendo zake na mawakala wake.
ACT Wazalendo.
Wakati hayo yakiendelea Dar es Salaam, huko Unguja mwenyekiti anayemaliza muda wake Duni Haji amejitokeza ofisi za chama hicho na kuchukua fomu ya kutetea nafasi yake.
Sijawahi wala sijasema kikao chochote kwamba mimi nitaacha siasa. Mengi yanasemwa na mitaani mnasikia huko katika kutafuta sababu za kutaka kunipaka matope. Sijasema mahali naacha siasa. Bado naona miaka 5 ijayo naweza kusaidia, na wakati wote nilipokuwa mwenyekiti sijawahi kupewa kazi yoyote ambayo sijaifanya kwa juhudi zangu zote. Bado nina uwezo na niko tayari kuendelea kufanya kazi hiyo, pamoja na hapa Zanzibar ambapo kwa muda fulani mara nyingine huacha wenzangu wakafanya hicho.
Chama hiki cha ACT Wazalendo kimebainisha pia wazi kwamba baada ya mchakato mzima wa uchaguzi wa ndani ya chama, wanaenda sasa kujipanga kwa ajili ya kushiriki chaguzi zote hapa nchini Tanzania, wakianzia na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwaka huu.
Naam, na ndicho ambacho kimejiri kama ambavyo tumeshuhudia hivyo. Baada ya kufunguliwa kwa dirisha sasa la kufanyika kwa uchaguzi wa ndani, Mzee Miraji, unaona mwamko umekuwa kwa kiasi gani katika nafasi hizo tofauti?
Mwamko ni mkubwa na takriban kila siku zinavyokwenda kwenye vyama vya siasa na hata kwenye uchaguzi mkuu wa nchi, unaona kama jamii sasa inakuwa inaelewa kwa kiasi kikubwa sana kiwango cha idadi ya watu wanaojitokeza, tofauti ya rika za watu wanaojitokeza, jinsia watu wanavyojitokeza, lakini zaidi ule watu wenye nafasi kubwa ya uelewa wa mambo. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba labda pengine 92 vilipoanzishwa vyama ilikuwa ni kama wimbi tu, kila mtu anaona anaweza kuwa kiongozi kwenye chama cha siasa.
Yes.
Lakini sasa hivi kuna michujo mikubwa mpaka unafikia. Kwa hivyo mwamko ni mkubwa na michujo ina nguvu kubwa sana, maana hao wenzetu ACT wao wana mpaka midahalo ya wagombea itakuwepo, wagombea wenye vitu watakuwa na mdahalo, wagombea ukatibu, yote kupima uwezo.
Uwezo wa watu.
Kwa hivyo mwamko ni mkubwa nani Hilda.
Na chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kina muundo wa kipekee. Na watu wengine pia muundo huu ukiwa unawachanganya. Chama kina kiongozi wa chama na kina mwenyekiti wa chama. Hii maana yake ni?
Watu wamezoea tu kwamba chama kiwe na mwenyekiti na hata ukisema kiwe na rais, watu wanaweza kukwambia hicho sasa inakuwaje rais ni mmoja tu kwenye nchi, ingawaje vile vilabu vya mpira vina marais vina marais.
Na ndio vyama vingine viko hivyo, kuna mwenyekiti. Vina marais wa mpira.
Lakini kwa ACT Wazalendo kilipoanzishwa, kilikuja na huu mfumo wa kwamba kutakuwa na kiongozi mkuu wa chama, halafu kutakuwa na mwenyekiti ambayo majukumu yake ya kiutendaji yatakuwa na tofauti. Kwa hivyo unaweza ukakuta mwenyekiti anafanya kazi za uwenyekiti wa chama kama ambavyo wanaweza kuwa kwenye vyama vingine, lakini huyu kiongozi mkuu akawa ana mamlaka mengine tofauti. Na kuwa na kiongozi mwanzo, kama unavyosema, ilionekana ni falsafa ngumu, lakini baada ya watu kui-exercise walifikiri labda kutakuwa na duplication ya mambo, kutakuwa na msigano wa madaraka, lakini ni suala la watu kuelewa tu. Unajua, mkishakuwa mmeratibu mambo yenu vizuri, mna miongozo mizuri katika kufanya shughuli zenu, na mkawa hamuchupi, yani kila mmoja anajua mamlaka yangu anaanzia wapi yanaishia wapi. Haya mengine ni majina tu, wewe kuitwa mwenyekiti, mwingine kuita rais, mwingine kuita kiongozi, mimi naona ni majina tu. Lakini in fact kitu cha msingi ni mgawanyo wa madaraka. Kitu cha pili ni nidhamu ya ufanyaji kazi na utekelezaji wa majukumu uliokabidhiwa. Na mara nyingi kwenye vyama hivi Hata kwenye serikali wakati mwingine unakuta kwenye mikoa huko watu wanakuwa na migogoro, mtu analalamika kama anaingilia majukumu yangu. Sasa hawa ACT walichukua jitihada kubwa kidogo ya kutoa elimu ndani ya kile chama. Kwanza kila mmoja, unajua vyama vinapokuwa vipya, unapata viongozi. Wale viongozi lazima uwaeke kitako, uwape mafunzo. Kama bwana wewe mamlaka yako ni haya. Ukiwaambia mkurugenzi unawajibika kwa nani, majukumu yako ni yepi. Ukishakufuata hayo hakuna tatizo. Just kilichobaki ni majina tu.
Unadhani muundo huu ambao ACT wamekuwa wakiutumia una ufanisi kiasi gani ama umeonyesha ufanisi kiasi gani hasa katika utendaji wao na kazi zao?
Ufanisi ni mkubwa kwa sababu kwanza sijawahi kusikia mgogoro baina ya mwenyekiti yoyote na kiongozi mkuu. Kwa hivyo maana yake hakuna kuingiliana kwenye madaraka. Hiyo moja ni katika mafanikio makubwa. Watu walitegemea kama kutakuwa na mivutano. Kwa mfano unaweza ukaimagine Maalim Seif alipoingia kwenye ACT akawa ni mwenyekiti, ni mtu mashuhuri mwenye kaliba kubwa ya kisiasa, pengine mara nyingi kuliko kiongozi mkuu wa chama. Lakini ndani yake mkishakuwa kuna ile kuheshimiana, kuna ile kufuata taratibu. Watu hawakuwahi kusikia tokea kilipoanzishwa kile chama kama kumekuwa na mgogoro baina ya mwenyekiti na kiongozi mkuu kwa kuingiliana kwenye mamlaka yao. Kwa hivyo mimi nadhani ni mfumo ambao wenyewe wameamua tu kujitofautisha.
Sasa maana yake ni kwamba kiongozi mkuu wa chama ndio nafasi ya juu zaidi kuliko zote, sio?
Of course, kiongozi mkuu ni kiongozi mkuu. Mwenyekiti anafuata, ingawaje protokali sasa ukiita wenye viti wa vyama inabidi unamuita Unamuita mwenyekiti.
Kiongozi mkuu.
Mwenyekiti,
Hata mara nyingi kwa sababu yule, kwanza nataka nikwambie, Zitto alipokuwa kiongozi mkuu mara nyingi sana alikuwa anajishughulisha na shughuli hizi, unamkuta alikuwa ni mbunge, anashughulika na mambo mengine mengi. Hasa mambo ya kufanya siasa za kawaida kwenye chama na nini, akawa anaziendesha tu mwenyekiti. Kama unakumbuka mwenyekiti wa mwanzo alikuwa Kadawi Lucas Limbu, ambao ndio walifanya usajili, ye na Samson Mwigamba.
Samson Mwigamba ambaye alifukuzwaga Chadema kwa Arusha yule.
Na Limbu alitoka ADC, ambaye mwanzo alikuwa Kafu huko, sijui akapita pita huko kwingineko.
Yeah.
Lakini umekuja nani uchaguzi sasa wa mwanzo baada ya ule usajili wa muda, ukamweka mama Anna Mghwira
Yeah.
akawa mwenyekiti. Ukaja uchaguzi wa pili sasa, maana ule wa mwanzo wa kina Limbu huko uchaguzi ule ni wa usajili tu.
Katika kukitengeneza chama na muundo wake.
Kwa hivyo uchaguzi ulianza kwa Anna Mghwira. Halafu ukaja uchaguzi wa pili wa Maalim Seif. Halafu akapata uchaguzi mdogo hapa. Alipokufa Maalim Seif akaingia Juma Duni. Huu anaofanya sasa hivi ni uchaguzi wa tatu. Mimi naona ni mambo yanakwenda tu.
Sasa tumeona majina makubwa yakitajwa na majina mengine pia makubwa ambayo yalitarajiwa kuwepo kwenye kinyang'anyiro cha nafasi za juu yakiwa hayapo. Kwa mfano majina kama ya kina Ismail Jussa Ladhu ambaye yeye amekuwa akitajwa kwamba amepikwa kwenye falsafa za Maalim Seif zaidi. Unamtaja mtu kama Nasoro Ahmed Mazrui ambaye sasa hivi ni mmoja kati ya mawaziri kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa pale Zanzibar.
Waziri.
Lakini sasa tunaona majina kwa mfano kwenye nafasi ya kiongozi wa chama kuna mwanamama Dorothy Semu, Mbarala Maharagande kwenye nafasi ya mwenyekiti. Tunaona mchuano kati ya Juma Duni na Othman Masoud Othman. Haya majina unayazungumziaje na unayaona pengine yanatengeneza kaliba ya namna gani kwa umma, kwa maana ya kwamba kwa nafasi hizo ambazo wanagombea pengine umma wanatarajia kitu gani?
Kwanza watu wajue nafasi zinazogombewa ni zipi ndani ya ACT. Kuna nafasi ya kiongozi mkuu, halafu inakuja nafasi ya mwenyekiti.
kiongozi wa
Kiongozi wa chama.
Sorry,
chama.
Wanasema kiongozi wa chama, sio kiongozi mkuu.
kiongozi wa chama, kiongozi wa chama. Halafu kuna nafasi ya mwenyekiti.
Ndio.
Halafu kuna nafasi za makamu wenye viti. Hizi nafasi za ukatibu nini ni za kuteuliwa. Halafu zinakuja wajumbe wale wa halmashauri. Sasa ukiachilia mbali kwenye ngome za vijana, wanawake na wazee. Umetaja nafasi ya kiongozi wa chama. Kiongozi wa chama kwa mujibu wa utaratibu wao, manake wanagawana hizi nafasi.
Akitoka upande wa Tanzania bara, mwenyekiti anatoka upande wa Zanzibar. Mwenyekiti anakuwa na makamo wawili, mmoja anatoka bara na mwingine anatoka Zanzibar. Na ndio maana unaona wanaogombea nafasi ya kiongozi mkuu ni Dorothy Semu,
Kiongozi wa chama
Ndio. Na
kiongozi wa chama Dorothy Semu na
na
Mbarala Maharagande.
Mbarala, ambao wote wanatoka upande wa
Bara
bara.
bara. Wanaogombea uwenyekiti ni Juma Duni
na Othman Masoud.
na Othman Masoud, ambao wote wanatokea Zanzibar.
Sasa imekuwaje wote wanaotokea bara wakagombea kiongozi wa chama na wanaotokea Zanzibar wakagombea?
Si atapatikana mmoja?
Sawa, lakini kwa nini isiwe hawa Zanzibar ndio wakagombea kiongozi wa chama? Au walikaa wakakubaliana kwamba Zanzibar atakuwa ndio kiongozi wa chama, ndio mwenyekiti?
Inaweza kubadilika, lakini sasa kwa mfano sasa hivi
Au tuseme ni coincidence tu imetokea labda interest.
interest pengine waliojitokeza Wazanzibari wameona sisi bado tuna interest ya kuendelea na kugombea nafasi ya uwenyekiti. Kwa hivyo sawa. Na kama ingelikuwa wamejitokeza huku na huku, ingebidi ni suala la kwamba watu wa negotiate kuona kwamba hamwezi kuwa sasa nyie mnagombea kila nafasi.
Yeah.
Kwa hivyo.
Sawa sawa.
Sawa. Tuelekee kule Dodoma. Tumeungana ama tunaungana na mhadhiri kutoka UDOM ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na mhadhiri pia wa masuala ya sayansi ya siasa, Melkizedek Kaijage. Habari za Dodoma na karibu sana.
Asante sana, salama kabisa.
Naam, tunashukuru kwa kuungana nasi. Pengine tuone kwa mtazamo wako namna ambavyo umeona pia mchakato ndani ya chama cha ACT Wazalendo, hususan katika nafasi hizo tofauti, nafasi ya kiongozi wa chama na nafasi ya mwenyekiti. Ni nini tathmini yako?
Mi ningependa tu nithibitishiwe kwamba anayemaliza muda wake kiongozi mkuu wa chama ametaja dhahiri kwamba hatagombea. Nikishathibitishiwa hilo, basi na mimi nitoe neno langu la kiuchambuzi.
Naam, amezungumza, amesema hatagombea na hii ni mara ya mwisho.
Ni kweli hata gombea. Na nikuambie tu kwamba na Hilda tumwambie tu kwamba juzi siku chache zilizopita tulikuwa naye hapa hapa kwenye mahojiano.
Ndiyo.
Kwa hiyo alisema dhahiri kwamba hatagombea nafasi ya kiongozi wa chama.
Alisema hilo.
Basi mimi niseme tu kwamba ACT Wazalendo kama chama changa kinataka kudhihirisha kwamba uchanga wake sasa unaenda kuonyesha ubora, kwa sababu umekuwa ni utamaduni wa vyama vingi vya siasa vya Afrika. Viongozi wake na hasa hasa waanzilishi wamekuwa ni watu ambao hawako tayari kuachia madaraka. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kama kiongozi mkuu anayemaliza muda wake amedhamiria kwamba hatagombea nafasi tena hii, basi inaweza ikawa ni dalili njema pengine labda kwa vyama hata vingine vya siasa ambavyo vinakwenda kuanzishwa hapo siku za mbeleni, kwa sababu mara nyingi vyama hivi vimekuwa vikipigiwa kelele sana na wachambuzi wa siasa, wanaharakati wa demokrasia kwamba kumekuwepo na lile wimbi tunasema intraparty authoritarianism, kwamba viongozi wengi hawataki kutoka madarakani. Japo sasa inabidi ni caution kwamba wanasiasa mara nyingi ni watu ambao tunasema kwa Kiingereza ni rational actors, wanafanya maamuzi yao wakijihakikishia kwamba wako kwenye safe side always kisiasa na kimasilahi yao. Kwa hiyo isije ikawa ni kauli ambayo inataka kulabda kutupumbaza akili, lakini baadaye tukaja tukaona mengine kwamba wametokea baadhi ya wananchi wamesema kwamba sasa chama kimekosa mwelekeo, bora turudi kule kule, likaanzishwa vuguvugu, na mwisho wa siku tukashangaa sasa aliyedai kwamba anatoka kwenye chama anaachia ngazi wengine, anakuja tena kutuambia kwamba bwana, mimi nilishaachia chama, sasa wananchi wenyewe, wanachama wenyewe wamesema kwamba chama sasa kinapotea, narudi. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana katika matendo na tabia za wanasiasa, kwa sababu tumeshuhudia sana, yani aliyeanzisha chama ambaye ni kiongozi mkuu wa chama hanakuwa hayuko tayari kuachia madaraka.
Sasa lakini hoja ya kuachia madaraka unadhani ndio demokrasia? Kwa sababu hata hawa ambao wamekaa muda mrefu wamechaguliwa kwenye chaguzi ambazo zinafanyika ndani ya chama. Maanake ni kwamba ni chaguo la wanachama, wanaona kwamba wanafaa kuendelea kuwepo. Kwani wanachama wakiona kwamba kiongozi fulani anafaa kuendelea kuchaguliwa katika nafasi hiyo, wanakosa haki hiyo kwa sababu wamekaa muda mrefu?
Hakuna shida kama wanachama wenyewe wamekuwa wamedhamiria kwamba kiongozi wao abaki madarakani. Lakini ndugu yangu, nikufahamishe tu jambo moja kwamba mimi nimefanya tafiti hizi za chaguzi za viongozi wakuu ndani ya vyama vya siasa. Katiba za vyama hivi zimewapa mamlaka makubwa hawa viongozi wakuu wa vyama, na hata sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kiongozi anaamua kwamba anatoka madarakani, lakini mwisho wa siku anaendelea ku remote control kinachoendelea kwenye vyama. Kwa nini? Kwa sababu katiba yenyewe imempa mamlaka makubwa, na mwisho wa siku aliyeunda katiba ni nani? Ni mwanachama au ni viongozi wakuu wa chama? Unaona? Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana. Mimi sina shida wanachama wenyewe wanaposema kwamba tunahitaji kiongozi huyu aendelee, sina shida. Lakini pia lazima tukumbuke kwamba misingi ya demokrasia inatuambia kwamba iwepo kitu kinaitwa periodic leadership transition, tupeane awamu za kutawala. Unaona? Kwa hiyo kama wananchi wenyewe wanaridhia, hakuna shida. Lakini nataka nikwambie kwamba utafiti ambao umefanywa na watu wengine na mimi nimeufanya,
Ndio.
hizi chaguzi za viongozi wa ndani ya vyama zinaamuliwa na wenyewe viongozi, na viongozi wenyewe ndio wanakuwa na mamlaka makubwa ya kuamua kwamba waendelee kukaa madarakani.
Sawa sawa. Hoja ya periodic leadership transition inaaminiwa na wengi, na ndio maana hata katika mataifa mengi wameweka kipindi cha miaka 10. Ukishakuwa rais kwa miaka 10 hawezi na kugombea hata kama wananchi wanakupenda kiasi gani, sio?
Sawa.
Sio Miraji. Na hii hoja wengine wanaitazama kwamba labda Zitto Kabwe anataka kutuma ujumbe kwa wenzake hasa katika mbio hizo za kufanya ACT Wazalendo kukua na kuwa chama kikuu cha upinzani.
Ni kweli.
Anataka kutuma ujumbe kwa wenzake kwamba yani anataka kuwapiga katika eneo hilo kwamba sasa nyie mmebaki lakini mimi nimeachia wenzangu. Kwa hiyo anataka kujitofautisha na wengine. Inaweza kafikiriwa hivyo, Miraji.
Mimi nadhani kwanza tumtazame Zitto ni nani. Zitto si mwanasiasa wa kawaida tu hivi kama watu wanavyomuona. Ni kijana mdogo, lakini ni mtu aliyejipambanua kwa kiasi kikubwa katika kufanya siasa. Zitto ni mtu anayesoma sana. Ni mtu ambaye anakubali kuadopti mazingira. Kila wakati anabadilika kutokana na mazingira ya kisiasa. Na ni mtu kama unavyosema anayehitaji kuonyesha dira ya siasa zinafanyaje. Kwa mfano tunazungumzia Zitto kusema na anataka kuachia nafasi ya uongozi au ameshatamka. Lakini vyama vitatu ninavyovijua mimi vina huo mfumo. Cha kwanza Chama cha Mapinduzi. Si unaona wanabadilishana uongozi kila baada ya muda. Anayekuwa mwenyekiti anakuwa ni yule ambaye ni rais wa jamhuri, ambaye rais wa jamhuri automatically anakaa miaka 10. Lakini kuna chama cha Alliance for Democratic Change, ADC. Ndani ya katiba yao kuna kifungu cha ukomo wa uongozi, ambapo ukomo wa uongozi muda wameweka kiongozi atakaa miaka 10 tu, vyovyote vitakavyokuwa, akimaliza aondoke. Na hii nyingine sasa tunaiona kwenye ACT Wazalendo. Kwa hivyo mimi nasema ni message, lakini kama tulivyosema awali, si lazima kwamba kila miaka 10 viongozi wa vyama wabadilike. Wakati mwingine unaweza ukaona kuna haja bado ya viongozi kuendelea kuwepo. Na mimi nasema Zitto amechukua haya maamuzi, lakini naamini mimi kwamba mchango wake ndani ya ACT Wazalendo bado ni mkubwa na ulikuwa unahitajika.
Ndio. Sasa lakini wanasema pia ni maamuzi ya katiba ya ACT Wazalendo inasema kwamba vipindi viwili unaachia wenzako.
Vipindi viwili pekee ndio vya kuongoza.
Ndo, kwa hivyo maana yake si hiari yake, ni kuheshimu katiba.
Kwa ni kuheshimu, ni ile kuheshimu katiba, sio?
Wengine si wanabadilisha katiba.
Melkizedek, ndio,
Kwa ufupi sana.
Ningeomba nichangie mara moja.
karibu. Ndio.
Wakati unachangia pia kwa ufupi utatuambia, wakati unachangia kwa ufupi uhitimishe hapo hapo, tuambie unaiona wapi ACT Wazalendo labda miaka kadhaa ijayo, kwa namna ambavyo hizi trend ama namna ambavyo inakuwa kisiasa katika kipindi cha miaka 10 na inavyoendelea, unaiona wapi kwa miaka kadhaa ijayo kwenye siasa za nchi yetu?
Na hapo ndio.
Karibu.
Mimi naweza nikasema kwamba ACT Wazalendo sasa ni chama ambacho kinajipambanua kitofauti na ni dalili njema, ni dalili njema, lakini mwisho wa siku lazima tuchukue tahadhari kubwa sana. Tuchukue tahadhari kubwa sana. Kwa mfano, wamesema ACT Wazalendo wameweka ukomo wa madaraka, lakini hizi katiba, ndugu yangu, hizi katiba zinabadilishwa muda wowote na viongozi wa vyama, muda wowote tu wanaweza wakaja na wanakuja na mbinu zao za kubadilisha hizi katiba. Lakini all in all, tunaweza kusema kwamba hii ni dalili njema. Lakini jingine la msingi ambalo ningependa nizungumze hapa ni kwamba tunapokuwa tunalaumu viongozi wakuu wa vyama vya siasa kuendelea kubaki madarakani, lazima tukumbuke jambo moja. Vyama pinzani vinaishi katika mazingira magumu.
Tunasema kwamba they are surviving, they are not living, kwa sababu adui wao mkubwa ambavyo ni vyama tawala wamekuwa wakivitumia, wakiviangalia hivi vyama pinzani ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza zile mbegu za division ndani ya vyama. Kwa hiyo vyama vinaona mara nyingi ni muhimu kuendelea kuwashikilia viongozi waliovianzisha, kwa sababu wanajua kwamba wao ndo wanajua vyama vimetoka wapi, wanajua ideolojia za vyama na wanajua chama kiende wapi. Kwa hiyo wanakuwa sio tayari au wanakuwa makini sana anapokuja mtu yoyote from nowhere anasema kwamba nataka kugombea uongozi wa chama. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari ya hiyo pia kwamba mazingira yenyewe ya vyama vya siasa, sasa vyama pinzani Tanzania, ndio huwa yanavilazimisha wakati mwingine kuendelea kuwa maintain viongozi wao.
Sasa. Sasa. Nakushukuru sana asante sana. Nataka nikuite doctor. Asante sana Melkizedek Kaijage. Umezungumza kidogo nikuite daktari, lakini kila la heri pia. Asante sana, shukrani.
Asante.
Naam, nakushukuru sana pia Miraji. Asante sana kwa kuzungumza nasi na tutaendelea kuzungumza mengi zaidi kwa sababu mchakato ndio kwanza umeanza, kwa hiyo tutakuwa na mengi pia baada pia viongozi kupatikana tunaweza kuzungumza kuangalia pia picha nzima ya kampeni na uchaguzi kwa ujumla.
Na unaendelea.
Tunakamilisha hivi.